Kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya, Wakili Msomi Trifonia Kisiga, ameagiza fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wanafunzi kutoka shule ya sekondari Kalobe zihamishwe kutoka kwenye akaunti ya kata zipelekwe kwenye akaunti ya shule ili kuleta urahisi wa kutumika katika ujenzi huo. Wakili Kisiga amefikia maamuzi hayo baada ya kufika na kukagua ujenzi huo na kukuta hali si shwari kwa kuwa ujenzi umesimama licha ya serikali kutafuta fedha na kupa uongozi wa kata, lengo ikiwa ni kumaliza haraka ili wanafunzi wapate huduma hiyo. Wakati hayo yakiendelea, wananchi wa kata ya Kalobe wameshamaliza kazi waliojitoa ya kuchimba shimo kwa ajili ya matundu ya vyoo, na hivyo wameulaumu uongozi wa kata, bodi ya shule na kamati ya ujenzi kwa kushindwa kusimamia ujenzi huo.
I understand, ndio maana nimekuwa ni mkali kwenye fedha za serikali, sababu mnaona kwenye nguvu za wananchi namna gani walijitoa wananchi, wamejenga shimo kwa nguvu zao na likaisha haraka.
Eh,
Sasa tulivyokuja kwenye hela za serikali, ndio maana nimekuwa mkali.
okay.
Naona nyolonyolo imekuwa kubwa, imekuwa kubwa mno, kwa sababu kama ni tofali kila kitu kipo. Yaani hela zingekuwa hamna ndio ungesema kuna changamoto. Hela haipo, lakini vitu haviendi. Ndio maana mimi nimekuwa kidogo mkali, lakini kwenye nguvu za wananchi mimi kwanza nawashukuru sana, kwa sababu ni kweli nimepata taarifa na mimi niliona ni kwa namna gani kama wananchi wa Kalobe mmekuwa na mshikamano mkubwa sana kwenye hii changamoto ambayo ilitukuta. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii pia kuwashukuru, lakini kuwaomba bado tuendelee kuwa pamoja, tuwe bega kwa bega, tuweze kumaliza hivi vyoo, kwa sababu hata mimi ni kitu ambacho kinaninyima usingizi.
Ni kweli mama.
Haiwezekani ikaonekana mimi niko kwenye mazingira labda fulani mazuri, lakini watoto wangu huko zaidi ya 800 wanatumia matundu mawili, haiwezi kuwa sawa. Na ndio maana hela tulikuwa hatuna, lakini tukasema wewe tutafute ambayo tumeipata, tumeileta, tunasubiri mmalize, tukiona kuna changamoto labda pengine tuongeze.
Eh,
Sasa tulioleta hamtumii. Kwa hiyo mimi naomba jamani tushirikiane, na nadhani hela zikihamia shuleni kidogo kutakuwa kuna unafuu fulani wa utekelezaji. Mimi kesho nitakuja kama nilivyoahidi. Nataka nije nione progress. Kuna vitu tumeambiwa hapa havihitaji manunuzi, kujaza kifusi, kuweka hadiko. Kwa hizi ni shughuli ambazo zingekuwa zinaendelea wakati mnasubiri hivyo vitu vya kununua. Lakini pia mwalimu, hata wewe fedha zikija kwako, achana na hii nyolonyolo kama kutembea kama kinyonga.
Sawa.
Na wewe ndio unashinda hapa hapa, unajua ugumu wa wanafunzi wako na ugumu wa mazingira.
Ni sahihi.
Kwa hiyo kila kitu kiende. Mimi sitegemee tuna fundi lakini tuna tofali inabaki inaisha mpaka ya mwisho. Ikiisha ya mwisho ndio naenda kutafuta nyingine. Sasa tunakuwa kama Maleiman. Maana zinavyokaribia kuisha unajua kabisa hapa zinaisha, zinahitajika tofali kiasi fulani, unatakiwa uziongezee, alafu mnaendelea na nani nyingine. Itafika muda wa kuweka sijui renta, utasikia simenti hamna, simenti ndio iko kwa fundi. Sasa ndio vitu gani? Ndio maana nimeamua kuhamisha hela kule kwa sababu kwanza ni mbali. Kata na huku ni mbali. Nimeona hela zije zitue kwenye akaunti yako, alafu wewe ukiamka asubuhi uje uone unakuja unaangalia hivi vyoo vyako. Je, vinaendeleaje? Na nyinyi mnajua hapa wanafunzi hawana vyoo na hela tumeleta. Sasa mnashojivuta vuta nini?
nisamehe kwa sababu kidogo.
Mnataka kupiga nazo picha hizo hela au ni nini?
Hapana, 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 hapana.
Sasa shida ni nini? Shida ni kitu gani?
Ina maana kesho tulipanga Jumanne ndio tunamwagika.
Hela zingekuwa zipo mngesema hela hamna. Hela zipo, kamati zipo.
Hela tunazo. Eh,
Sasa nyinyi kinachowazuia msiendelee kujenga nini?
unajua kamati tulichelewa kuunda kidogo kamati, tulienda kwa dharura dharura tu. Sasa baada ya kuunda kamati, na maana mimi sasa hivi na kama vini kama siku 4 3 hivi.
Leo naomba nipate taarifa. Hizi fedha zote zitoke akaunti ya kata zije akaunti ya shule. Kwa sababu shule mwalimu yeye kule kwenye WDC ni mwaliko, ni kama amefungwa mikono. Kwa hiyo inaonekana WDC ndio hawataki kutekeleza majukumu, wamekalia fedha, vyoo havijengwi na hela wanavyo, sielewi hata wana shida gani.
Naitwa Mwalimu Songa, mkuu wa shule Kalobe. Kweli mimi nina uhakika kwamba suni zikiisha ingia sisi hela, kwa sababu kama hata hivi maelekezo aliyotoa mkurugenzi, manake naenda kuita kamati zangu zile, tukae tuambie tumeshapewa majukumu na mheshimiwa mkurugenzi wetu kwamba hela inahamishiwa kwetu, na kwa sababu hiyo tujipange sasa kusema kutafuta vifaa vyote viwe jirani ili kazi isikwame. Sisi tutakimbizana nayo vizuri, nina uhakika kwamba angalau wiki mbili tutakuwa tumefika mahala ambapo tunaweza tukatathmini matumizi.
Ikumbukwe mpaka leo wanafunzi wa kike kutoka shule ya sekondari Kalobe bado wanachangia vyoo na walimu wao kwa kutumia matundu mawili tu, na hii ni baada ya vyoo vyao kuanguka mwezi mmoja uliopita, huku sababu ikitajwa ni mvua iliyonyesha usiku. Mimi ni Castus Busolo na hii ni Site.